Nikuombe kwa niaba ya wengine wote. Hongera sana. Huyu jamaa bwana njoo. Kwanza makamu mwenyekiti atakapoingia, huyu bwana alikuwa anakuja kukaa, sasa ndio nikakuwa afisa gani? Sasa karibu sana. Haya ndio mambo ya CCM. Sasa nikuombe wewe kwa niaba ya hawa wote umkabidhi makamu mwenyekiti kadi, na yeye atakukabidhi kadi ya CCM, alafu wewe utasema kwa niaba ya hawa, na baada ya kusema wewe pia yuko ndugu Abraham Mwanyamaki, na wewe utasema. Asante sana. Sasa nikuombe ndugu Wile Mwasika useme kwa niaba na utafuatiwa na Mwanyamaki. Karibu. Dakika moja.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti CCM Taifa, niombe radhi kama nitakosea itifaki. Unajua kusema mbele ya mtu mkubwa kama wewe, wakati mwingine unaweza mtu ukakosea itifaki. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa huko mbele. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa, mimi naitwa Wile Elia Mwaseka, nimekulia na kuishi katika upinzani. Nimepata kuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi, lakini pia nikiwa huko nimepata kutumikia nafasi ya katibu wa wilaya. Baadaye nikaenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nikiwa mwanachama huko nikapata kutumikia kuwa katibu mwenezi wa kata ya Mbugani. Mbali na hivyo pia nilipata nafasi ya kutia udiwani katika kata ya Mbugani. Ninaamini katika falsafa ya maisha ya binadamu, mtu ambaye Mungu amempa akili timamu huwa anakuwa na akili ya kutafakari. Mwanachama yeyote anapokuwa kwenye chama chochote, kubwa analolitarajia ni kile chama kutekeleza yale ambayo chama kinawaahidi wananchi wake. Kwa utu uzima wangu na akili yangu nimetafakari, baada ya kuona haya yanayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, nimeona sina namna yoyote ya kuwa nje na Chama cha Mapinduzi. Niombe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi huwa nasoma Biblia. Mungu alimwambia Samueli, Samueli, isikilize sauti ya hao watu kwa sababu hawakukatai wewe, ila wananikataa mimi nisio Mungu wao. Makamu Mwenyekiti, nikuombe sauti zilizo nje na Chama cha Mapinduzi zisikilize, kwa maana hawaikatai CCM ila wanaikataa Tanzania kwa nchi yao. Niombe wana CCM, naomba mtupokee tulioko huku mbele. Sisi ni Watanzania wenzenu, tulipotoka sisi tutamaliza na kwenu.
Haya, na wewe useme neno kwa ufupi dakika moja.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Naam. Ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unayefanya kazi katika Tanzania Bara, mzee wetu Steven Masatu Wasira, nimekuwa na furaha kubwa sana kukuona mzee wangu. Kwa majina ninaitwa Abraham Mwanyamaki, nimezaliwa kijiji cha Matema, nimekulia na kusoma shule ya msingi Ihombe wilayani Kyela. Ni mwanachama wa CCM na kada wa CCM muda mrefu, lakini mwaka 2010 nilihamia Chadema na hatimaye 2015 ndiye nilipeperusha bendera ya Chadema kugombea ubunge jimbo la Kyela. Ndugu zangu watakumbuka ule mtiti ulivyokuwa, lakini mwisho wa siku matokeo yalipotangazwa, kaka yangu, rafiki yangu Dr. Harrison Mwakyembe akawa ndiye mshindi kwa kura 4890. Nami kwa kutambua matokeo yale nilikubaliana na matokeo.
Nikupongeze sana kwa kuaminiwa na chama chetu cha Mapinduzi kutokana na kazi kubwa ambayo mkutano mkuu aliufanya na hatimaye ukapewa nafasi ya kuweza kumsaidia mama yenu Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kimsingi, kutokana na kazi inayoendelea na mimi baada ya kuona mwaka huu wa 2015 na nikatafakari, nikasema ni vyema sasa ni wakati mwafaka kurudi kwenye chama changu ambacho kimenilea, na kimsingi chama cha CCM ni chama kihistoria cha ukombozi, sio Tanzania, ni hata bara la Afrika. Lakini vile vile ni chama ambacho kinachojikita katika misingi yake ya kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania wote, ambapo ile kauli mbiu ya mimi kwamba mabadiliko ya kweli, nikaona kuna haja ya kuweza kuendelea kubaki kwenye chama kile cha vidole viwili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa, kwanza kwa spana zile tunazoendelea kuwapiga wenzetu upande wa pili, umedhihirisha wazi kabisa msemo unaosema gari bora ni injini, sio boti. Na kimsingi kutokana na hali hiyo na hamasa ambayo sisi wanachadema tuliokuwepo kipindi hicho, na naona huu umati, baada ya kuona kwamba mimi nimetangulia, wao wakasema tuko nyuma yako, ndio maana umeona hapa takriban ya hawa wanachama 60, na bado kazi inaendelea, kwa sababu huu ndio mtaji wa ushindi wetu. Na tunaposema Mama Samia mitano tena, maana yake ushindi wowote tunategemea watu, kwa sababu watu